Yes, you were. Now, in conclusion, my administration will focus on the three R's: reading, writing, and refilling the ocean. Thank you very much. As you know, we've inherited quite a budget crunch from President Trump. How bad is it, Secretary Van Houten?
We're broke.
The country is broke? How can that be?
Sasa mimi na wewe tunafahamu kwamba Donald Trump alikuwa rais mwaka 2016, lakini The Simpsons walilieleza hilo jambo miaka 16 kabla halijatokea, na huo ni uthibitisho ya kwamba Matt Groening ni kibaraka wa Illuminati na anatumia katuni kueleza mipango ya Illuminati kwenye hii dunia. Ndani ya mwaka huo huo wa 2000, kwenye episode inayofahamika kwa jina la Trumpastic Journey, katuni ya The Simpsons ilimwonyesha Donald Trump akiwa kwenye elevator akiwapungia mkono wapiga kura wake. Sasa walichokionyesha kilikuja kutokea kama kilivyo ilipofika mwaka 2015, na nimekuwekea video unaweza ukaona. Lakini pia katika episode hiyo hiyo walionyesha kwamba Trump atarudi tena kugombea uraisi mwaka 2024, na nimekuwekea picha unaweza ukaiona ikimwonyesha huyo karakta anayefahamika kama Homer akipaa juu ya kibao cha kampeni kilichoandikwa maneno yanayosema Trump 2024, wakimaanisha kwamba Trump atagombea urais mwaka 2024. Sasa hii episode ilitolewa mwaka 2015, lakini yote walioyaonyesha yametokea katika uhalisia. Sasa swali, inawezekanaje katuni ya The Simpsons ionyeshe mambo yajayo kabla hayajatokea? Wanajuaje kwamba jambo fulani litakuja kutokea duniani? Jibu ni rahisi sana. Ni kwa sababu anayetengeneza hizi katuni ni kibaraka wa Illuminati na anawasilisha mipango ya waabudu shetani kupitia television. Kwa hiyo wakati wewe unafurahia vichekesho, wenyewe kuna agenda wanazipitisha duniani, na hiyo ndiyo inaitwa predictive programming, ikiwa na maana ya kutumia burudani na kuwafanya watu wakubali na kupokea mipango na matukio ya mambo yajayo yanayotupeleka kwenye New World Order chini ya utawala wa mpinga Kristo. Sasa ilipofika tarehe 13 Julai 2024, Donald Trump alipata shambulizi la risasi alipokuwa akihutubia kwenye mkutano. Lakini kitu ambacho watu hawafahamu ni kwamba shambulio la risasi lililompata Donald Trump liliandaliwa miaka mingi sana iliyopita. Na hapa na kurudisha kwenye karata nyingine ya Illuminati iliyotolewa na Steve Jackson inayosema "Enough is enough", na nimekuwekea picha, ninataka utazame unachokiona. Bila shaka unaona sura ya Donald Trump, na hii karata ilitoka mwaka 1994, na ukiangalia hapo chini utaona wameandika maneno haya na nataka kunukuu. Wanasema hivi: "At any time, at any place, our snipers can drop you. Have a nice day." Akimaanisha wakati wowote, mahali popote, wapigaji risasi wetu watakuangusha, uwe na siku njema. Walikuwa wanazungumzia nini? Walikuwa wanazungumzia tukio la Trump kupigwa risasi. Kwa hiyo kupigwa risasi kwa Donald Trump kulikotokea tarehe 13 Julai 2024 alikuwa jambo la bahati mbaya, ni sehemu ya mpango wa Illuminati ulioandaliwa miaka mingi sana iliyopita. Sasa kwa nini ninakueleza mambo yote haya? Ninataka ufahamu ya kwamba chama cha siri cha kishetani cha Illuminati ndiyo kinahusika kuandaa marais, na chama cha siri cha kishetani cha Illuminati ndiyo kinapanga matukio mabaya unayoyaona na kuyasikia yakitokea duniani. Sasa ni muhimu ufahamu ya kwamba mwaka 2024 ni mwaka unaofungua mlango wa matukio mengi zaidi ya unabii kutokea, ikiwemo unyakuo wa kanisa. Na nataka nikushirikishe ili upate kufahamu dunia inaelekea wapi na waabudu shetani wana malengo gani kuanzia mwaka 2024. Na ninakueleza haya mambo ili ufanye maamuzi kama bado utaendelea kuipenda hii dunia Au utaamua kubadilisha njia zako na kumpokea Yesu? Maisha ni ya kwako na maamuzi ni ya kwako. Kazi yangu kama mtumishi wa Mungu ni kukueleza ukweli wa kule tunakoelekea. Na hapa nataka nikupeleke kwa aliyekuwa rais wa 44 wa Marekani, Barack Obama. Na nataka nikuweke wazi mapema kwamba Barack Obama ni shoga, lakini pia ni mwabudu shetani, na aliwekwa kwenye nafasi ya urais na chama cha siri cha kishetani ili kupitisha agenda za kishetani za mpango mpya wa dunia, New World Order. Na ndio maana hata ukiangalia hiyo picha unamwona akiweka alama ya kishetani. Sasa kwa kuwa yupo ndani ya chama cha siri cha kishetani, anafahamu mipango iliyowekwa kwenye dunia hii na anajua nini kinaenda kutokea hasa kuanzia mwaka huu wa 2024. Na kama unalo sikio la kusikia, ninaomba unisikilize ili upate kuiponya roho yako ukitaka. Mwishoni mwa mwaka 2023, tarehe 23 Oktoba, kuna filamu ilitoka inayokwenda kwa jina la Leave the World Behind.
There's something wrong with the TV. It's all messed up.
I wonder what that means.
What could it mean?
It could be over in a couple of hours.
You know something.
I'm sure this will turn out to be a big nothing.
We'll look back on this one day and laugh, I guarantee you.
I think that ship is heading towards us.
Holy. What? What does that mean?
We shouldn't speculate.
Haven't you been picking up on what's going on out there?
I don't want to panic over nothing.
I don't think this is nothing.
We're in this together till things get back to normal.
There is no going back to normal.
Get in the car!
Whoever's pulling the strings wants us to finish it.
We're gonna be okay, right?
Yeah.
Na Barack Obama pamoja na mke wake Michelle wamehusika kuiandaa wakiwa kama executive producers. Ni filamu inayozungumzia habari za mwisho wa dunia, lakini kwa sehemu kubwa inafunua mipango ya kishetani inayoandaliwa kutokea kuanzia mwaka 2024 na kutupeleka kwenye mpango mpya wa dunia, New World Order. Na tangu filamu inaanza, kuna alama nyingi za kishetani zinazoonyesha kwamba nyuma ya filamu hii kuna agenda ya kishetani inasimama. Ngoja nikupe mifano michache itakusaidia. Ukiangalia picha iliyowekwa kama cover, kuna majina ya wahusika wakuu wa filamu, lakini ukiangalia vizuri utakuta hayo majina yameficha maandishi yanayosema Baal. Na utakumbuka nilikufundisha kwamba Baali ni jina la kishetani linalomwakilisha Nimrod, na sababu iliyofanya waliweke hapo ni kutujulisha ya kwamba kuna agenda ya kishetani imejificha nyuma ya filamu. Hebu angalia hii picha kuanzia upande wa kushoto. Ukitazama hapo kwenye kikombe utaona kuna namba 6. Ukiangalia saa ya mshale utagundua mshale umegusa kwenye namba 6. Ukiangalia na kulia utaona kuna digital clock inaonyesha namba 6. Ukiziunganisha unapata namba ya mnyama au namba ya mpinga Kristo 666. Hebu angalia hii picha. Ukitazama vizuri utaona ukutani kuna picha yenye alama ya kishetani ya jicho la Horus. Na utakumbuka nilikufundisha alama ya jicho ina maana gani. Na ukiangalia mwanzoni kabisa kwenye majina ya wahusika utaona alama ya jicho la Horus likitokea kama unavyoona hapo kwenye picha. Na ukitazama hii filamu mara kwa mara utaona kuna wanyama wakijitokeza wanaofahamika kama deers. Sasa hawa ni jamii ya mbuzi, na waabudu shetani wanatumia alama ya mbuzi kuabudu roho ya kishetani inayoitwa Baphomet. Na nimekuwekea picha hapo, unaweza kuiona. Na wanatumia hizo alama ili kufikisha ujumbe ya kwamba agenda inayosimama ni agenda ya kishetani. Alama nyingine ni rangi ya bluu. Ukitazama hii filamu utaona rangi ya bluu imetawala maeneo mengi sana. Kwa mfano, chumba kina rangi ya bluu kama unavyoona kwenye picha. Gari lina rangi ya bluu kama unavyoona hapo kwenye picha. Huyo mtoto anayefahamika kama Rose ameshika tablet ya bluu na earphone za bluu kama unavyoona kwenye picha.
Alama ya jicho kwenye picha ya ukutani ina rangi ya bluu. Flamingo waliotokea kwenye swimming pool wameonyesha reflection ya rangi ya bluu. Kwa hiyo kila mahali ni bluu, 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 bluu. Sasa hawajafanya hivyo kwa bahati mbaya, wamefanya hivyo kwa sababu maalum kabisa, na nataka nikuambie kwa uchache na itakusaidia kuelewa waabudu shetani wanapotumia rangi ya bluu wana malengo gani. Kwa hiyo damu ya Yesu ikufunike na amani ya Kristo Yesu iwe ndani yako. Unisikilize. Mwaka 1980 kampuni ya Sun Classic Pictures ilitoa documentary inayoitwa Revival of Evil. Kati ya watu waliohojiwa kwenye hiyo documentary ni Dave Hansen, na nimekuwekea picha yake hapo, unaweza kumuona, ambaye pia ni mwalimu wa sanaa ya uchoraji. Na jambo moja alilokuwa anatamani kwenye maisha yake ni kumuona shetani. Sasa siku moja akamuomba shetani ajidhihirishe kama kweli yupo. Sasa kwa sababu ni mchoraji, alipomaliza kufanya hayo maombi, alichukua ubao wa kuchorea ili aanze kuchora. Ghafla kuna nguvu ya ajabu ikamwingia na ikawa inaongoza mikono yake kuchora picha ambayo hakuwahi kuichora katika maisha yake. Na picha ilipokamilika ikaonyesha kiumbe mwenye muonekano wa rangi ya bluu.
The whole time I was doing it, another force was physically directing my body, and I knew that something from the unknown world, the non-visual world, was going to become visual so that it could have more power over my life and could encourage me more, and I could worship that thing more, and I could have more of a realistic image that I could look at. And I painted for several hours, and I was finished. It was the most fantastic painting I'd ever done.
Na hiyo ndiyo siri iliyojificha inayowafanya waabudu shetani watumie wahusika au characters wenye rangi ya bluu kwenye filamu na katuni. Na wanafanya hivyo wakiwa na malengo ya kutoa heshima na kumwakilisha shetani. Na nataka nikupe mifano itakayokusaidia kujua shetani amewadanganya watu kwa kiwango gani. Mfano wa kwanza, nataka tumwangalie mwandaaji wa filamu anayefahamika kwa jina la James Cameron. Kwa mujibu wa maelezo yake, alipokuwa na umri wa miaka 19 alipata ndoto zinazomwonyesha viumbe kama watu wenye rangi ya bluu. Kwa lugha nyingine, na yeye alipata maono yale yale ya kishetani kama aliyopata Dave Hansen, na ndiko alipopata wazo la kutengeneza filamu ya Avatar iliyotoka mwaka 2009. Na nimekuwekea picha hapo, unaweza ukaiona. Ukiangalia unaona wahusika ni viumbe wenye rangi ya bluu. Hiyo si bahati mbaya, wamefanya makusudi kama njia yao ya kumtukuza shetani. Mfano wa pili ni katuni inayofahamika kwa jina la The Smurfs iliyotoka mwaka 1981. Kama unavyoona hapo kwenye picha, wahusika wana rangi ya bluu, na kitu ambacho waabudu shetani wamefanya ni kwamba wameweka hii agenda kwenye katuni ili kwamba watoto wanapotazama wamtukuze shetani bila wao kujua. Mfano wa tatu ni katuni ya Megamind iliyotoka mwaka 2010. Ukimwangalia huyo karakta unaona ana rangi ya bluu, na ukiangalia hii katuni unamuona Megamind anakuwa na akili nyingi sana. Wanachofanya hapo ni kumtukuza shetani na kumfanya aonekane anajua yote, omniscient, na inapelekwa kwa watoto na wanafurahi bila kujua wanaunganishwa na kitu gani. Mfano wa nne ni katuni ya Captain Planet. Hii ni moja ya katuni zilizowahi kupendwa sana na watoto, na episodi ya kwanza ilitoka Septemba 15 mwaka 1990. Kwenye katuni ya Captain Planet kuna mwanamke anaitwa Gaia ambaye anajitambulisha kama Mother Earth, na unaposikia neno Mother Earth lina maana ya mungu wa kike wa jua au Semiramis. Sasa huyu Gaia anawapa watoto pete zenye nguvu ya ajabu, na kwamba wakiunganisha nguvu ya pete zao kuzimu kunafunguka, halafu anatokea kiumbe wa rangi ya bluu ambaye ndiye anafahamika kama Captain Planet. Na nimekuwekea kipande, nataka ukione ili ujue ni kwa kiasi gani shetani amewekeza kwa watoto kwa miaka mingi.
Heart, go Planet!
By your powers combined, I am Captain Planet!
Captain Planet, he's our hero. Gonna take pollution down to zero. He's our powers magnified, and he's fighting on the planet side. Captain Planet, he's our hero. Gonna take pollution down to zero. Gonna help him put asunder bad guys who like to loot and plunder.
You'll pay for this, Captain Planet.
We're the Planeteers. You can be one too. 'Cause saving our planet is the thing to do. Looting and polluting is not the way. Hear what Captain Planet has to say.
The power is yours!
Na lengo la waabudu shetani ni kumfanya shetani aonekane shujaa, na ndio maana ukisikiliza huo wimbo wanasema Captain Planet is our hero. Na hayo ndiyo makufuru yanayopandikizwa ndani ya nafsi za watoto. Mfano wa tano ni katuni ya Aladdin iliyotoka mwaka 1992.
I think there's something written here.
10,000 years will give you such a crick in the neck.
Say the magic words. Genie, I wish for you to make me a prince.
He has the lamp.
We're never gonna get a hold of that lamp. Oh, that hurt!
Do you trust me?
A whole new world.
Don't you dare close your eyes.
100,000 things to see.
Hold your breath, it gets better.
Let me share this whole new world with you.
Whoa!
Keep your hands and arms inside the carpet. We
out of here!
Hii ni katuni inayoeleza habari ya jini ambalo lilifungiwa ndani ya taa kwa muda wa miaka 10,000 kwenye pango la maajabu. Sasa siku moja Aladdin akaiona hiyo taa akaifungua. Hilo jini likatoka nje na muonekano wake ukiwa na rangi ya bluu. Na kwa sababu Aladdin aliweza kulitoa jini kwenye kifungo cha miaka 10,000, na lenyewe linampa chochote anachotaka. Sasa kumbuka, nimekwambia hii rangi ya bluu wanaitumia kumwakilisha shetani, na ujumbe wanaopitisha kwa watoto ni kwamba shetani anao uwezo wa kukupa chochote unachomuomba, na huo ni ushetani mwingine uliopandikizwa kwa watoto tangu mwaka 1992. Mfano wa sita ni filamu ya The Fifth Element iliyotoka mwaka 1997, na ndani ya hii filamu kuna karakta anaitwa Diva, na kama unavyomuona hapo kwenye picha ana rangi ile ile ya bluu akivaa uhusika wa shetani. Mfano wa saba ni filamu ya X-Men iliyotoka kuanzia mwaka 2000 na kuendelea. Katika hii filamu kuna karakta anaitwa Mystique, na yeye ana rangi ya bluu kama unavyomuona hapo kwenye picha. Mfano wa nane ni katuni ya Monsters Inc. kama unavyoona hapo kwenye picha, wakiwakilisha ujumbe ya kwamba shetani ni rafiki wa watoto. Mfano wa tisa ni tukio lililotokea tarehe 28 Julai mwaka 2024 kwenye sherehe za ufunguzi wa mashindano ya Olympic. Siku ya jana nilikufundisha ya kwamba mashindano ya Olympic ni mashindano ya kishetani. Sasa mwaka huu wamefanya kufuru kubwa sana kwa kuigiza karamu ya mwisho ambayo Yesu aliifanya na wanafunzi wake. Na kwenye chombo ambacho Yesu alitoa mkate akaumega, wao wamefanya kufuru ya kumweka huyo mtu aliyejipaka rangi ya bluu. Na nimekuwekea picha, unaweza ukamwona. Yote ni kufikisha ujumbe ya kwamba anayepewa heshima na kutawala mashindano ya Olympic ni shetani mwenyewe. Na hapo ndipo dunia ilipofika. Umewahi kujiuliza kwa nini picha za ngono zinafahamika kama blue movies? Ninaamini leo umepata jibu ni kwa nini, na ninaamini umefumbuka macho.
Kwamba unapoona Hollywood wanatengeneza filamu au katuni zenye karakta wa bluu, lengo lao ni kumtambulisha na kumtukuza shetani. Umenielewa? Umenielewa? Kwa hiyo unapoona rangi ya bluu imetawala kwenye filamu ya Leave the World Behind, ufahamu kwamba lengo lao ni kumtukuza shetani. Sasa ninaomba usinielewe vibaya. Sina maana kuvaa nguo ya rangi ya bluu ni vibaya. Mimi ninataka uelewe wanachokimaanisha waabudu shetani. Wanapotaka kupitisha agenda zao kwenye maisha yetu, wanatumia lugha ya alama iliyojaa mafumbo. Lakini Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha na kutufungulia yaliyofungwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa Barack Obama amehusika kuandaa filamu ya Leave the World Behind kwa sababu kuna mambo matano anataka kuijulisha dunia. Na haya mambo matano yatakusaidia kujua dunia inaelekea wapi kuanzia mwaka 2024, na yatakusaidia kujiandaa kumlaki Bwana Yesu pale mawinguni. Ninakuombea Mungu akupe utulivu na akufungulie akili yako ili upate kuelewa. Jambo la kwanza, Barack Obama anataka tujue ya kwamba Yesu anarudi kulichukua kanisa. Ninajua unapata maswali mengi sana ndani yako kwamba inawezekanaje Obama ambaye ni shoga na ni mwabudu shetani ajue kwamba Yesu anarudi. Nitakueleza, lakini kwanza nataka tusome neno la Mungu linasemaje. Fungua na mimi kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Katika maandiko haya unamwona Yesu akimponya mtu aliyekuwa anasumbuliwa na pepo wengi, au kama anavyojulikana kwa jina la Jeshi. Na unaona jinsi ambavyo yale mapepo yalipaza sauti yakimuuliza Yesu kwamba je, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Maana yake ni kwamba Shetani pamoja na wajumbe wake wote wanafahamu kwamba wamebakiza muda mchache, na wanafahamu ya kwamba Yesu anarudi. Waabudu shetani wote waliopo duniani wanafahamu kwamba tupo siku za mwisho, na wanajua dakika yoyote Yesu anarudi kuchukua kanisa. Na ndiyo maana pamoja na kwamba Matt Groening ambaye ni mwandaaji wa katuni ya The Simpsons ni mwabudu shetani, lakini anafahamu kwamba Yesu atarudi. Na alionyesha jambo hili kwenye episode inayofahamika kwa jina la Left Below.
Leave your body, Seymour. Leave your body.
Left Below. Ooh, a He Is Risen production.
Rapture?
Oh, Mr. Thompson, what if your wife finds out?
It's modern times. Everyone's doing it. Where did my Christian limo driver go?
My pious husband is missing.
The baby I chose to have baptized is gone. Mr. Thompson, what's happening?
It's the rapture, Shauna. The rapture. The virtuous have gone to heaven, and the rest of us have been left below.
Left below? Where have I heard that before?
It's the title of the movie.
It's everywhere.
We were fools. And because we rejected God, tacitly accepting Satan, we must suffer through the apocalypse.
I thought all religions were a path to God. I was wrong.
Why did I put my faith in science and technology?
Oh, why did I choose to be gay?
Oh, this movie will haunt me for the rest of my life.
Na ndivyo ilivyo kwa Barack Obama. Pamoja na kwamba yupo ndani ya chama cha siri cha kishetani, lakini anajua kwamba Yesu anarudi. Ukiangalia hii filamu utaona kuna watu maeneo yote. Barabarani kuna watu, mitaani kuna watu, mpaka ufukweni, kila mtu anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Lakini ghafla watu hawaonekani tena, barabara zimekuwa nyeupe na mitaa imekuwa kimya. Sasa ni kitu gani kitaondoa watu duniani? Ni unyakuo wa kanisa. Na huo ndio ujumbe wa kwanza ambao Barack Obama anauwasilisha kupitia filamu hii.
Kwamba kuanzia mwaka 2024 na kuendelea, jambo la kwanza litakalotokea ni kupotea kwa watu duniani. Na sisi watu wa rohoni tunaelewa hiyo lugha kwamba inamaanisha unyakuo wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Barack Obama anataka tujue ya kwamba tukio litakalofuata baada ya unyakuo wa kanisa ni kuzimwa kwa mawasiliano dunia nzima, mass blackout. Ukiangalia kwenye filamu unaona mawasiliano yakipotea kwa namna ambayo huwezi kupiga wala kupokea simu, huwezi kutuma message na huwezi kuingia kwenye mtandao, huwezi kutumia TV na huwezi kusikiliza redio. Hata kama unataka kwenda mahali na gari, huwezi kutumia GPS kwa sababu mawasiliano yote yamekatika. Na wanaonyesha jambo hili pale ambapo magari ya Tesla yanayojiendesha yenyewe yakipoteza mwelekeo na kugongana. Na nimekuwekea kipande unaweza kuangalia.
You see anyone?
There's nobody here. We're all brand new.
What? Oh, whoa, hey, someone's coming. Yo!
Clay! Clay, get in the car!
Oh, wait, shouldn't we wait and talk to him?
Get in the fucking car right now!
All right, all right. What are you doing? Should we flag them down? Maybe they know something.
There's no one in that car!
Mom? Mom, on your left, there's a car. Go, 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 go!
Sasa Barack Obama anataka tujue ya kwamba huo ndio mpango uliopo na ndipo dunia inakoelekea. Na kuzimwa kwa mawasiliano kutatumika kama njia ya kuwafanya watu wamsujudie mpinga Kristo. Wakati huo watu watakuwa wamepaniki na hawajui kitu cha kufanya, na kitu ambacho mpinga Kristo atafanya ni kutumia hiyo fursa kwa kurudisha mawasiliano, lakini kwa masharti kwamba kama unataka kurudishiwa mawasiliano ni lazima ukubali kupokea chapa ya mnyama ya 666. Kwa miaka mingi sana watawala wa dunia hii wametujengea tabia ya utegemezi wa simu, na hali imefika pabaya kwa sababu sasa hivi watu hawawezi kuishi bila simu. Mtu yupo radhi akose mtaji wa biashara lakini anunue simu ya mamilioni. Watu hawawezi kuishi tena bila mtandao wa internet, na ndio maana hata wewe unayenisikiliza muda huu, unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza kushika sio Biblia, kitu cha kwanza kushika ni simu yako ya mkononi. Biblia unaweza kuiacha sebuleni, lakini simu yako unaiweka pembeni ya mto ili ukiamka iwe ya kwanza kuitumia. Sasa hiyo ni ibada, na ndiyo mpango wa Illuminati wa kutupeleka katika utegemezi utakaofanya maisha yasiwezekane bila mawasiliano. Makampuni yanayotengeneza simu kama Samsung, iPhone na mingine wanatoa simu mpya kila siku na wanatumia mabilioni ya dola za Kimarekani kutangaza ili wewe ununue. Hawafanyi hivyo kwa ajili ya kupata pesa, wanafanya hivyo kutengeneza agenda ya ibada. Na ndio maana watu wapo tayari kukopa ili kununua toleo jipya la simu. Mtu akishindwa kumudu gharama ya kununua simu anapata msongo wa mawazo. Hiyo ni agenda ya ibada ya kishetani, na wamefanya tuone thamani ya utu wetu inatokana na aina ya simu tunazotumia. Na kwa bahati mbaya sana, wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mpango walionao sasa kwa siku zinazokuja, Ni kuzima mawasiliano dunia nzima. Mawasiliano yakizimwa, maana yake hata kama una hela kwenye akaunti huwezi kutoa. Hata kama upo kwenye shida na una hela kwenye simu huwezi kufanya miamala. Uchumi hautaweza kwenda tena, kwa sababu mpaka kufikia muda huu tunapozungumza, dunia nzima imeunganishwa na mfumo wa mawasiliano. Maofisi na makampuni yanafanya kazi kwa kutumia mitandao. Kwa hiyo ikizimwa, maana yake hakuna uchumi utakaofanya kazi. Simu uliokopa benki kuinunua itakuwa kama toi. Kompyuta hazitafanya kazi tena. TV ulioagiza na kuikatia bima haitafanya kazi tena. Kama unataka kurudishiwa mawasiliano, ni lazima ukubali chapa ya mnyama. Kama unataka utoe hela yako benki, ni lazima ukubali chapa ya mnyama. Kama unataka kufanya miamala, ni lazima ukubali chapa ya mnyama. Na hili halitakuwa zoezi gumu kufuatilia, kwa sababu dunia nzima alama zetu za vidole zimesajiliwa. Au unafikiri walipokuwekea kufungua simu kwa kutumia dole gumba walikuwa wana maana gani? Unafikiri walifanya kukurahisishia kazi? Hapana mpendwa, waliweka hiyo option ili kuhakikisha binadamu wote tunakuwa connected. Alama yako ya vidole haifanani na mtu mwingine yoyote duniani. Kwa hiyo watakapozima mawasiliano, kama umekataa chapa ya mnyama, hakuna kitu kitaenda kwenye maisha yako. Hiyo ndiyo agenda ya mashetani na ndiyo ujumbe ambao Barack Obama anataka tuujue. Na mpaka ninapokufundisha hili somo, tayari wameanza kufanya majaribio ya kuzima mawasiliano. Ninaamini tangu mwaka 2024 uanze, umeshawahi kukosa mtandao wa internet. Hata mimi nilipatwa na tatizo hilo, na nimekuwekea hapo screenshot uone namna ambavyo mtandao wa simu ninaotumia ulituma ujumbe kwa wateja kuomba radhi. Hili ni jambo lililotokea kwenye nchi nyingi sana duniani ikiwemo Tanzania, na watu walipanic kwa sababu hakuna mtu aliyetegemea kama kuna siku mtandao hautapatikana. Sasa hayo yalikuwa ni majaribio, na ndio maana ilipofika tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2024, Elon Musk aliposti kwenye akaunti yake ya X akisema "This is a test", akimaanisha kwamba haya ni majaribio, na mpaka sasa bado majaribio yanaendelea. Kwa mfano, hivi karibuni tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2024, kompyuta zinazotumia Windows zilishindwa kufanya kazi na zikawa zinaonyesha blue screen of death. Wanaotumia kompyuta wanafahamu, ikitokea umepatwa na hilo tatizo huwezi kufanya chochote. Na wote tunafahamu kwamba kompyuta za Windows ndiyo kompyuta zinazotumiwa zaidi kuanzia kwa watu binafsi hadi kwenye taasisi. Sasa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na BBC, zaidi ya safari za ndege 5,000 ziliahirishwa kutokana na kompyuta kushindwa kufanya kazi. Mifumo ya malipo ya huduma kwenye maeneo ya biashara ilishindwa kufanya kazi, ambayo inamaanisha uchumi uliathirika sana kwa kiasi kikubwa. Kuna wagonjwa walikosa huduma kutokana na kompyuta kushindwa kufanya kazi. Sasa hayo unayoyaona na kuyasikia ni mwanzo tu wa utungu, lakini nyakati zinakuja ambapo hawatafanya majaribio tena, badala yake watafanya kwa uhalisia. Tunakoelekea hawatazima mawasiliano kwa awamu kama wanavyofanya sasa hivi, lakini watazima mawasiliano dunia nzima. Na Barack Obama anatujulisha jambo hilo kupitia filamu ya Leave the World Behind. Na ndio maana ukiangalia hiyo picha nimekuwekea, utaona kwenye TV kuna maandishi yanasema "This is not a test", kwamba hili si jaribio, na ndiko tunakoelekea. Sasa kuna jambo moja nataka nikusaidie. Ukisikia unaambiwa mtandao umekosekana kwa sababu ya kukatika kwa nyaya chini ya bahari, hawakwambii ukweli. Hii teknolojia hii tunayotumia inaongozwa na waabudu shetani, sio yetu, ni ya kwao. Wao ndio walioshikilia mifumo yote inayofanya kazi duniani. Kwa hiyo wao ndio wanaozima, na wanafanya hivyo kama maandalizi ya utawala wa mpinga Kristo ndani ya New World Order. Jambo la tatu, Barack Obama anataka tujue ya kwamba kuanzia mwaka 2024 tunaanza safari ya kuelekea kwenye utawala wa mpinga Kristo. Na ujumbe anaotaka tuupate ni kwamba kama unataka kuishi, Kama unataka kupata access ya fedha zako, kama unataka kutumia mtandao na kama unataka kuwasiliana, ni lazima umkubali mpinga Kristo. Ukiangalia hii filamu ya Leave the World Behind, unamwona kijana wa kiume anaitumia jina la Archie akiwa na mdogo wake wa kike anaitwa Rose. Sasa nataka uangalie hiyo picha nimekuwekea kwa sababu kuna kitu cha muhimu sana unatakiwa kukifahamu. Archie amevaa t-shirt yenye maandishi yanayosema Obey na Rose amevaa t-shirt yenye maandishi yanayosema NASA. Ukiunganisha unapata maneno yanayosema Obey NASA. Na kama umekuwa ukifuatilia mafundisho ninayotoa ya siku za mwisho, utakumbuka nilikufundisha ya kwamba NASA ina maana ya shetani. Kwa hiyo wanaposema obey NASA, maana yake ni kwamba ili uweze kuishi katika kipindi hicho, unatakiwa umkubali shetani ambaye kwa wakati huo utendaji wake utakuwa unafanya kazi kupitia utawala wa mpinga Kristo. Sasa Barack Obama anataka tulijue hilo kwamba huko ndiko dunia inakoelekea kuanzia mwaka 2024. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, Barack Obama anataka tujue ya kwamba kuanzia mwaka 2024 dunia inaelekea kwenye vita kuu ya mwisho, Armageddon. Na ndio maana ukitazama hii filamu unaona wanazungumzia habari ya Civil War. Sasa Civil War ni vita ya wenyewe kwa wenyewe, watu watakuwa wanauana, brother against brother. Kila mtu atakuwa anatumia nguvu kupambania cha kwake kwa gharama yoyote, na hii ni maandalizi ya vita kuu ya mwisho inayofahamika kama vita ya Armageddon. Sasa unisikilize, hili neno Armageddon ni jina la eneo ambalo vita itapiganwa, na unaipata hii kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 16. Maandiko yanasema, wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Armageddon. Kwa hiyo inaitwa vita ya Armageddon kwa sababu itafanikia mahali panapoitwa Armageddon, na nimekuwekea picha, unaweza ukaona. Kwa hiyo itakuwa ni vita ambayo haikuwahi kutokea duniani. Ukiona Urusi wanatengeneza silaha za maangamizi, zote zitatumika kwenye vita ya mwisho, na nitakufundisha kwa undani kadri tunavyoendelea na somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, Barack Obama anataka tujue ya kwamba tumaini la mwisho kwa watakaobaki duniani ni kujificha ili kuepuka ghadhabu inayokuja. Wote waliouza nafsi zao na wote waliomkataa Yesu na wakabaki duniani, tumaini lao ni kujificha, na ndivyo wanavyojipa matumaini. Lakini ukisoma kwenye maandiko, hakuna mahali popote mtu anaweza kwenda kujificha na ghadhabu ya Mungu. Ukiangalia hii filamu, unamwona Rose akiingia kwenye andaki ambalo limejaa vyakula vinavyoweza kumfanya mtu aishi kwa miaka mingi. Na hiki ndicho wanachofanya waabudu shetani. Wanafahamu ya kwamba tupo siku za mwisho na wanafahamu kwamba hatuna muda tena, na ndiyo maana matajiri wakubwa wa dunia hii akiwemo Barack Obama mwenyewe, Elon Musk, Mark Zuckerberg na wengine wanatumia mabilioni ya dola kujenga maandaki. Lengo lao ni kujificha ili kuikwepa ghadhabu ya Mungu inayokuja. Na haya si maneno yangu, si maneno yangu, lakini ndivyo Biblia inavyosema kwenye Ufunuo sura ya 6 mstari wa 15 na wa 16 kwamba na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na watu wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango chini ya miamba ya milima, wakiiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie.